Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, leo ni siku nyingine tena tumeweza kufika mtaani kwako kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na swala zima la maadili kwa vijana. Kama tunavyofahamu kwamba tumeona maadili mengi yameonekana kuporomoka ama maadili vijana wengi tunaona maadili yao yameweza kuwa chini ukilinganisha na siku za hapo nyuma kidogo, kwa enzi za mababu zetu ama enzi za baba zetu, tumeona maadili yakiwa mazuri. Na leo nipo na mmoja wa wazazi naye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, atakwenda kutuambia hasa shida ni nini inayopelekea mpaka maadili kuonekana kumomonyoka kwa vijana wa sasa. Mimi ni Goodluck Muhete, nitakuongozea kipindi hichi mwanzo hadi mwisho, lakini vile vile nilivyokujuza, nipo hapa na mmoja wa wazazi atakwenda kutuambia sababu hasa ni nini inayopelekea vijana wengi maadili yao kuweza kushuka. Kiongozi, mambo vipi?
Safi, habari za sasa?
Njema kabisa, na pilika zinakwenda Mara nyingine tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe tena baada ya miezi kadhaa kuweza kupita, nadhani kwa mwaka jana.
Ah, kama kawaida. Ndio, ndio.
Ndio, na sasa leo tumeweza kurudi tena kuweza kuzungumzia issue ya maadili. Labda tumesema maadili kwanza kabla tujaingia ndani zaidi, wewe kama mzazi, labda pengine tutakuwa tuna maana gani?
Maadili ni neno ambalo limecombine maisha ya watu, maisha ya binadamu kwa ujumla, ikiwemo tabia na mienendo yake ya kila siku.
Ndio, na turudi hapo kwenye tabia. Umesema maadili ni kitu ambacho kimecombine maisha ya watu, mienendo pamoja na tabia. Turudi kwenye tabia ambayo tumeona kwa limekuwa janga kubwa hasa kwa vijana sasa hivi. Vijana wengi wameonekana maadili yao kutokuwa mazuri. Hasa hii shida inakuwa ni nini?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza kinachosababisha maadili ya vijana washuke chini ni utandawazi kwanza. Vijana wengi wa sasa wanaangalia TV, wanaingia kwa mitandao, wanaona maisha ya magharibi, basi wao nafikiri wanataka waige mienendo hiyo sasa. Ndio maana unaona mambo mengi sasa vijana wadogo wanafuata mienendo ya nchi zingine. Kubwa nafikiri ni hiyo.
Lakini si ni demokrasia pengine mnaiita?
Sasa demokrasia huwezi kuiweka kwenye maadili. Maadili ni kama ni tamaduni kwanza, tamaduni ya watu ambao wazazi wao vizazi na vizazi mpaka leo tulipo. Sasa huwezi kulinganisha maisha ya watu wa nje labda Ulaya au nchi za magharibi kama hivyo. Wewe usema kwamba walivyoishi wazungu na sisi tuishi hivyo, kwa sababu wazungu wapo na sisi tupo huku. Sisi tuna chetu na wazungu wanachao huko walipo.
Naam, turudi kwenye mfumo wa maisha. Enzi zenu nyinyi mnakuwa miaka ya 70. Na sasa hivi turudi mfumo wa sasa hivi, sasa hii karne ya 20 na 19, kuna utofauti ambao unauona huko?
Tofauti ipo.
Ndio.
Sisi mimi nimekuwa miaka ya 90, 91, 90 mpaka kuja huku kwenye 2000. Wakati sisi tunakuwa ilikuwa tofauti na vijana wa leo walivyo. Sisi kipindi hicho kwanza hata TV nyumbani kwetu hatukuwa nazo. Sana radio ambao unakuta radio ipo mtaani tu kwa mtu fulani. Tofauti na leo. Sio wanato tumewazaa leo wakuta TV ndani, watu wamiliki simu, mtu wa miaka 16 na simu, unaweza kukuta simu hata wewe mwenyewe mkubwa huna. Kaipata wapi hujui, hana kazi. Kwa sasa anachoona kwenye simu, anachoona kwenye TV ndicho ambacho yeye anataka akifate. Sasa kwa maisha yetu sisi hicho kinakuwa ni tofauti. Lazima ataanza kuonekana tofauti katika jamii ambayo inamzunguka. Kwa hivyo kubwa hapa ni sisi wazazi tu wenyewe sasa tukae chini na watoto wetu tuwaongoze kwamba sisi tulikuwaje na leo watoto na sisi tuwakuze katika system ambayo sisi tuliokulia.
Na lakini ukirudi swala la utandawazi ulilozungumzia, utandawazi ni moja ya kitu ambacho kinachochea maendeleo kwenda mbele. Hasa hasa ni nini ambacho kinapelekea? Maana ukisema miaka ya 90 tayari utandawazi ulikuwa tayari ushaingia kama teknolojia, tulikuwa kwenye mfumo wa analog. Hii pengine labda ni shida ni nini hasa sawa kwamba vijana wabadilike, yani tabia isishindwe kuwa nzuri?
Sasa kwanza miaka ya 90 mpaka 98 mpaka 2000 huko, hao waliopo leo walikuwa wenyewe wadogo sana. Kwa hiyo athari ile sasa ambayo ilikuwa kipindi hii teknolojia inapanda hawakuwepo, walikuwa wengi ni wadogo zaidi. Kwa hiyo badiliko ambayo tunakuja kuliona leo sio kichocheo cha utandawazi kwa hiyo miaka ya 90. Kwa sababu kuna watoto wengi sasa leo waliopo ni watoto ambao wako chini, wana miaka kama 20, 18, 17, 16 hapo. Lakini si sawa na sisi leo hii tuna miaka zaidi ya 40 au 38, 35 hivyo. Kwa hiyo ni tofauti. Nafikiri wenyewe sasa huu utandawazi umekuja hata hii unasema analog tulikuwa zamani, sasa hivi ni hii digitali imepanda sana miaka ya mbele hapa.
16.
Sawa ni miaka 2000 hapa 2000 kuja mbele. Kwa hiyo hata hizo athari ambazo zimewapata wao ni sana miaka hiyo.
Kuja hapa kwenye 2020 mpaka 24, 25 mpaka sasa hivi tu.
Ndio. Turudi swala zima la tabia. Tukiachana masuala ya utandawazi, tabia pamoja na kuchagizwa na utandawazi wenyewe. Hasa hasa upande wa malezi tukirudi, auone kama pengine kuna shida ya malezi ya wazazi kuwalea watoto wao katika mfumo mzuri.
Hiyo wazazi tunayo sana. Na tunayo sana kwa sababu ya maisha tunayoishi sisi. Leo mimi baba nitatoka nyumbani asubuhi labda saa 1 saa 2. Na nyumbani saa 4 usiku. Mtoto wangu baba anasoma shule ya msingi au shule ya sekondari kidato cha pili cha tatu. Mimi natoka asubuhi, mwanangu anatoka anaenda shuleni. Mimi nyumbani narudi saa 4 usiku. Mwanangu anarudi labda saa 3. Sasa mimi nikiingia saa 4 mtoto namkuta tayari kashafika nyumbani. Karudi saa 3 labda. Au hiyo saa 4 kasoro. Mimi sina taratibu za kuuliza, labda nimeshatoka zangu mishe zangu nimechoka na kula na lala. Alichokifanya mtoto nitajua. Kwa siwezi kujua. Kwa hiyo endelea hivyo, endelea hivyo, endelea hivyo, mwisho mtu anakuja kuwa mbaya na kuja kupata taarifa za mtu mbaya tayari kishakubuka, kashakuwa mbaya zaidi. Nafikiri hivyo, na mwenendo wa maisha yetu sisi ni hiyo. Lazima tutoke ndo tupate riziki.
Ndio. Lakini unapotoka jukumu unamwachia mama. Kwa nini mama asikupe taarifa ya kile kinachoendelea nyumbani? Pengine haoni kama unataka kusukumia mzigo kwa mama kwamba wanaweza kuwa ni chanzo cha wao kusababisha maadili kuporomoka kwa watoto.
Unajua asilimia karibia 90 ya malezi ya kina mama wanawapenda sana watoto wao. Mtoto akifanya kosa kukufikishia wewe ile kosa tayari kishafanya kosa zaidi ya mara mbili mara tatu hilo kosa. Kwa hiyo kama zaidi ya mara mbili mara tatu mama anaficha kizani labda utamwadhibu mtoto, kumbe yeye anamweka mtoto katika mazingira mabaya zaidi, kwa vile yule mtoto ataona mimi ninapokuwa niko na mama bwana, mama hata akijua issue yangu kumwambia mzazi mzee sio rahisi. Kwa hiyo mpaka unakuja kugundua mtoto wangu ana tabia fulani, ishachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kama tabia ishakubuu sasa, unasikia siku moja yuko polisi, unaenda polisi unaambiwa bwana mtoto yuko polisi, unaambiwa tabia zake mpaka mwenyewe unashangaa. Hivyo mke wangu kumbe hizi issue ulikuwa unazijuaga. Moja kuna mara siku moja. Kwa mtu alaumiana tu hivyo tayari. Mwisho wa siku mtoto mtapambania atatoka, lakini tayari kishakubua. Hatua ya kwanza polisi, atarudia tena. Ndio kuna mawili. Kujifunza zaidi ubaya au kuishia pale. Kwamba taenda polisi au nitafungwa. Au kumbe polisi ndio kwa hivi. Poa tu mimi naweza nikakomaa hata nikipelekwa polisi kumbe ndio hivi fresh. Kwa ataendelea kuwa mbaya zaidi yule.
Sasa pengine ni nini sasa kifanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kutritiwa vizuri na hawezi maana tunaona asilimia kubwa ile miaka ya kuanzia 16 pale kwa watoto wa kike mara nyingi miaka 13 pale akili inachetuka tayari. Sasa labda ni mfumo upi mzuri ambao unaweza kuhakikisha kwamba mtoto nambana alivyoanza ndivyo anavyoishia hivyo hivyo vizuri. Kama alianza vizuri amalize vizuri, kama alianza vibaya basi amalize vizuri.
Mimi nafikiri kwanza lazima watoto wajue dini zao pande zote, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, kwa sababu dini zinamweka mtu katika muongozo kwamba nikifanya kitu fulani Mungu apendi, mimi nitapata dhambi. Nikifanya kitu fulani kizuri nitapata sababu, nitaishi vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwanza watoto tuwapeleke kwenye dini, wajifunze dini zao pande zote mbili. Waislamu wajifunze dini ya Kiislamu huko, Wakristo wajifunze huko. Nadhani pale hata ukaa na mwanao ukaanza kumuelekeza nini cha kufanya atakuelewa. Na pili, lazima tuwasogelee sana watoto. Tuwasogelee watoto sana, tupata muda tunakaa tunaongea nao, tujue matatizo yao. Hivyo hata zile changamoto zao za ukuaji tunaweza tukashirikiana nao kuzipunguza au kuzitatua kabisa. Nafikiri iko hivyo.
Ndio, na kwa hiyo mambo mawili uliyozungumza bado yanaonekana kuwa shida, wazazi kuwa karibu na watoto na dini kusogezwa karibu na watoto. Pengine tuanze na wazazi kuwa karibu na watoto, kwamba ili swala tumeona baba au mama kuwa karibu na watoto inakuwa ni ngumu sana. Wengine unakuta watoto paka analelewa, mama anasaidia kulelewa mtoto na jirani. Hasa pengine hii changamoto inakuwa nini hasa mpaka wazazi wao wanashindwa kufanya hivyo? Na asilimia kubwa tunaona vijana ama watoto wadogo sana baada ya kuwa shule unamwona yuko mtaani anazurura, wengine wanavua kambale. Hasa changamoto inaanzia wapi?
Mimi nafikiri ni kwamba ni malezi. Malezi, lakini kubwa zaidi ni maisha. Watu wengi tunakuwa hatuna zile ajira maalum kwamba mimi nitaamka asubuhi nitaenda kazini nitarudi saa 8 au nitarudi saa 10. Kwa mimi natoka naenda kusafa huko ninapojua. Mke wangu naye nyumbani anatoka naenda kusafa huko. Mtoto katikati anabaki na nani? Kwa kiasi kutana nazo njiani sasa muda huu wakati sisi hatupo ndio cha kwake.
Ina maana ndio kitu ambacho atakuwa nacho hicho sasa. Kwa hiyo kesho kesho kutwa tunakuja kugundua huyu mtoto leo ana tabia hizi, tunaambiwa na majirani, jamaa, mtoto wenu mkiondoka nyie hapa, anarudi kutoka shule, baba hayupo, mama hayupo, nyinyi mtajua kama akarudi? Hamwezi kujua. Kwa hiyo mtaambiwa na majirani kwamba jamani, sasa mtoto anatoroka, akienda shule anarudi, nyinyi mtoka naye anarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo nyinyi mrudi hapa saa ngapi? Mnamkuta yeye yupo, lakini huyu atokee shule. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba ni lazima tuwe karibu na watoto ili kujua changamoto zao. Cha pili, tufike
Ama hapo hapo, ngoja turudi kwanza hapo hapo, labda pengine tunaweza kuwa karibu vipi na watoto ili hali awali umeshasema kwamba huenda ugumu wa maisha ukawa unachangia kwamba baba umetoka kutafuta, mama umetoka kwenda kutafuta, watoto wanabaki wanajiendesha wenyewe. Sasa pengine huu ukaribu unaweza kupatikana vipi?
Hapana, huwezi kukosa muda wa kurudi nyumbani kwako hata masaa mawili. Kwa mimi sasa hivi sina watoto, watoto si wangu wenyewe ndio nimewaleta hapa duniani. Sasa hao watu wanahitaji malezi yangu. Mimi ndo baba na mama yao huyu hapo. Sasa lazima utafute muda wowote, na sio huwezi kuukosa muda hata masaa mawili kurudi nyumbani kukaa na watoto wako. Wanangu, kuna nini? Chochote unaongea nayo. Watu ukiwa nao karibu hawezi kuficha kitu, watakwambia tu. Baba, kuna hivi na hivi na hivi. Sometimes nikienda shule labda nakutana na hivi na hivi njiani. Unajua, kwa sababu si unakuwa naye, atakwambia tu. Ukiwa mtoto ukivaa awe rafiki yako, atakwambia shida yote unakutana nazo.
Kumbe issue nyingine tuseme ni wazazi kuweka uadui kwa watoto, hawana urafiki.
Kikubwa sio uadui, kuwa karibu. Ule ukaribu na wazazi na watoto tunakuwa sisi hatuna.
Maana kuna wengine wanakaripia watoto, wanatumia lugha ya ukali.
Si ndio ukaribu tunaosemea? Maana ukaribu ni mtoto awe rafiki yako hata ukiwa haupo. Wakati mwingine kuna wazazi wengine akirudi nyumbani tunaona da, huyu jamaa kasharudi hapa. Hapa pakaliki. Lakini kuna mtu mwingine ukirudi nyumbani mtoto anakutaka mkae nyumbani muongee hivyo. Kwa hiyo inategemea tu wewe mwenyewe umeweza kuwaweka vipi watoto wako. Ule ukali zaidi kwa watoto fai.
Sawa. Ulikuwa umezungumzia swala la shule na pengine kwa shule swala lenyewe limekaaje?
Shule sisi wazazi waga hatuendi shule kuangalia hata maendeleo ya watoto wako. Mimi na mtoto bana anasoma shule fulani, kwamba walau hata anarudi nyumbani kwanza unaangalia madaftari yake, hicho kitu hakipo. Utoke hapo niende shule nikaangalia maendeleo ya mwanangu, utakuta ni wazazi wachache sana wanaenda shuleni kuangalia maendeleo ya watoto wao. Lakini wengi si bado tukaenda shule tu atarudi basi.